MCL Digital.
MCL Digital kimataifa. Naitwa Innocent Mashauri, habari kamili. Irani imelaani mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Marekani nchini Iraq na Syria dhidi ya wanamgambo wa Kataibu Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran, Abbas Mousavi, amesema wanalaani vikali uchokozi wa Marekani katika ardhi ya Iraq na vikosi vya Iraq na wanamuona kama mfano wa wazi wa ugaidi. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Mark Esper alisema jana vikosi vyake vilifanya mashambulizi yaliyowalenga wanamgambo wa Iran wanaoungwa mkono nchini Iraq, wakiwalaumu kwa shambulizi la roketi lililomuua mkandarasi wa Kimarekani. Esper amesema Marekani imeyashambulia maeneo matatu ya magharibi mwa Iraq na mawili mashariki mwa Syria, ikiwemo maghala ya silaha na kambi zilizodhibitiwa na wanamgambo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema mashambulizi hayo ni ujumbe kwamba Marekani haitovumilia vitendo vyovyote vya Iran ambavyo vinahatarisha maisha ya Wamarekani. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amelitaka jeshi lake na wanadiplomasia kujiandaa kwa kile anachokiita kujilinda kwa ajili ya usalama na mamlaka ya nchi yake. Shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA limeripoti kuwa Kim ameyatoa matamshi hayo jana wakati wa mkutano wa chama cha wafanyakazi. Matamshi hayo yametolewa kabla ya kuwadia kwa muda wa mwisho uliowekwa na kuanza tena mazungumzo na Marekani kuhusu mpango wake wa kinyuklia. Kim ambaye alisema Korea Kaskazini itachukua njia mpya iwapo Marekani itaendelea na vikwazo vyake na shinikizo, anatarajiwa kutangaza mabadiliko makubwa ya kisera wakati wa hotuba yake ya mwaka mpya siku ya Jumatano. Kwa mujibu wa KCNA, mkutano huo wa chama cha wafanyakazi utaendelea hadi leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limesema pamekuwa na ongezeko la mara tatu katika shambulizi dhidi ya watoto kwenye maeneo yenye mizozo katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita. Ripoti iliyotolewa leo na UNICEF imeeleza kuwepo zaidi ya visa 170,000 dhidi ya watoto ambavyo ni sawa na visa 45 kwa siku katika maeneo yenye vita tangu mwaka 2010 katika kipindi cha miaka 10. Miongoni mwa madhila wanayopitia watoto ni pamoja na mauaji, kukatwa viungo, kubakwa, kutekwa, kunyimwa huduma za kibinadamu, kufanyishwa kazi na mashambulizi dhidi ya shule na hospitali. Mwaka 2018 pekee, UNICEF iliorodhesha zaidi ya visa 24,000 vya uhalifu dhidi ya watoto, idadi ambayo ni mara tatu zaidi ya hali ilivyokuwa kwa mwaka 2010. Mkurugenzi mkuu wa UNICEF Henrietta Fore amesema watoto wanaotajwa kuwepo kwenye hatari zaidi ni kutoka Syria, Afghanistan na Yemen. Wapiganaji wanne wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab nchini Somalia wameuawa kwenye mashambulizi ya anga yaliyofanywa na majeshi ya Marekani katika maeneo mawili kwenye mji wa Kiwo na Kaliou. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la Marekani, mashambulizi hayo yalifanyika siku moja baada ya takriban watu 90 kuuawa katika shambulizi la bomu lililotegwa ndani ya lori kwenye kituo cha ukaguzi chenye pilika pilika nyingi katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Marekani hufanya mashambulizi ya anga mara kwa mara nchini Somalia katika juhudi za kuisaidia serikali dhaifu inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa iliyopo katika mji mkuu wa Mogadishu na ambayo imekuwa ikipigana na kundi la Al-Shabaab kwa miaka kadhaa sasa. Kamanda wa jeshi la Marekani barani Afrika, AFRICOM, imesema serikali ya Marekani na Somalia zitaendeleza mapambano dhidi ya makundi ya kigaidi kwa lengo la kuyadhoofisha. Hong Kong itaumaliza mwaka 2019 kwa maandamano kadhaa yaliyopangwa kufanyika kwenye mkesha wa mwaka mpya na siku ya mwaka mpya. Maandamano hayo yanalenga kuvuruga sherehe na manunuzi katika mji huo ambao ni kitovu cha fedha katika bara la Asia na ulioshuhudia kuongezeka kwa mapambano kati ya polisi na waandamanaji tangu sikukuu ya Christmas. Maandamano hayo yamepangwa kufanyika usiku wa kesho kwenye mji huo ikiwemo wilaya ya Lan Kai Fok. Waandamanaji wa maandamano hayo wamesema polisi imetoa kibali kwa ajili ya maandamano ya Januari mosi wakati wa sherehe za mwaka mpya. Kwa mujibu wa maofisa wa afya, zaidi ya waandamanaji 2,000 wamejeruhiwa tangu mwezi Juni. Hakuna idadi rasmi ya watu waliokufa katika maandamano hayo, ingawa mwanafunzi mmoja Charles Tislok alikufa baada ya kuanguka katika gorofa wakati wa maandamano ya Novemba. Kundi la Taliban limewaua wapiganaji 14 wa kundi la wanamgambo wanaoungwa mkono na serikali ya kaskazini mwa Afghanistan baada ya kushambulia maeneo ya wapiganaji hao alfajiri ya leo. Taliban ilikiri mara moja kuhusika kwa shambulizi hilo. Shambulizi hilo limefanyika wakati ambapo makubaliano ya kusitisha kwa muda mapigano nchi nzima yakiwa yameafikiwa kati ya serikali na viongozi wa baraza la Taliban. Miongoni mwa wapiganaji 14 waliouawa katika jimbo la Jowzjan, 13 ni wafuasi wa wanamgambo wanaoungwa mkono na serikali na mmoja ni askari polisi. Wanamgambo wengine watatu walijeruhiwa na wawili hawajulikani walipo. Wakati huo huo, jeshi la Marekani katika taarifa yake ya kila siku limesema wapiganaji 30 wa Taliban waliuawa na wengine kadhaa wamekamatwa. Jumatatu iliyopita, Askari wa Kimarekani waliuawa kwenye mapigano kaskazini mwa jimbo la Kunduz. Na kwa uwanja wa michezo, Atletico Madrid huenda ikamsajili mshambuliaji wa Beijing Cedric Bakambu mwenye umri wa miaka 28 mwezi Januari ikiwa atashindwa kumsaini chaguo lao la kwanza Edinson Cavani mwenye umri wa miaka 32 kutoka PSG. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni MCL Digital Kimataifa.
Subscribe MCL Digital.